Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya mshale. Kujizuia kulala mchana ikiwa umechoka au una usingizi. Kukaa na mtu kwa muda mrefu kimaongezi. Kutapeliwa kwa baadhi yenu. Kuigiziwa jambo na kudhania kweli. Kuijua homa ya mtu kwa kumwangalia macho yake. Kujikwaa kwenye kisiki, kuna jambo hutolitimiza. Kutoa namba ya mtu bila ridhaa yake. Jambo hili linaweza kuleta maneno kati yenu. Kuitafuta simu yako kwa muda mrefu ikiwa uliweka sehemu na kusahau au kutojua umeiweka wapi. Kuhitaji kupunguza mwili kwa baadhi yenu. Kusita kununua kitu. Nyota ya punda. Kuchoka kwa kushughulikia kitu. Kumuigizia mtu kuwa unaumwa. Kufuatisha maelezo ya mtu bila kukosea. Kujibu jumbe za mtu ulizozipuuza. Kuichoka sehemu kutokana na mazingira yake. Kupita sehemu kwa umakini. Kuondoa tofauti zako na mtu. Nyota ya Simba. Kutoa sababu ya kutohudhuria sehemu. Kuridhishwa kwa kauli ya mtu. Utakuwa msiri wa mambo yako baada ya kujua waliokuzunguka si wema kwako. Kumkuta mtu akifanya jambo ambalo atashtuka utakapomuona. Kukilinda kitu kisipotee. Kuheshimika na mtu na kuifurahia heshima hiyo. Nyota ya ndoo. Kusimulia ukubwa wa kitu. Kujiandaa kwa mazoezi au jambo rasmi. Kupata kibali au ruhusa ya sehemu. Kuruhusu hali ya kumpenda mtu. Kuulizia kitu kwa shauku. Kupata dawa ya kuponesha tatizo au ugonjwa. Kuambiwa habari njema. Mtu kuhitaji kukujua baada ya kusikia sifa zako. Kuufanya moyo wako kuwa na amani. Kuhairisha kitu na kufanya kwa wakati mwingine. Nyota ya mizani. Kutamani uongezewe mshahara. Kuhisi mtu atashindwa kwenye jambo. Kupoteza kitu kizembe. Kukazania kitu kiweze kufanyika. Kusherehekea tukio muhimu. Kuondoa alama au makovu kwenye uso kwa kutumia kitu bora. Kuzidisha maombi au ibada baada ya kufikiwa kwa jambo. Kulipa hasara iliyotokea. Nyota ya mapacha. Kubishana na mtu kwa muda mrefu. Kuhisi hali ya kichefuchefu. Kuipinga kauli ya mtu na kutohitaji kuisikia tena. Utapata pesa kwa jambo utakalolifanya. Kupenda kukaa sehemu hasa wakati wa usiku. Kufarijika kuwa na mtu mwenye upendo. Kukumbuka wema ulioufanya au kufanyiwa. Nyota ya nge. Kuyaeleza mambo ya mtu yenye kukuudhi. Kumlipisha mtu baada ya kufanya kitu kwa makusudi au uzembe. Kuhisi mtu atajirudi baada ya kumwambia kitu. Kulala kwa amani. Kusikiliza habari zenye manufaa au kukujenga. Kununua kitu na kukirudisha baada ya kuona utofauti. Kutimiza ahadi yako. Kumwelewa mtu kabla hajamaliza kuongea. Nyota ya kaa. Kumsaidia mtu kwa upendo. Kuumia sehemu za miguu. Kujificha baada ya kumuona mtu. Kuaminiwa na kukabidhiwa kitu ambacho utastaajabu au kufurahia. Kuna jambo litakalo kusikitisha. Moyo wako ni mwepesi kuumia, hivyo utashindwa kuendelea kuyasikiliza maneno ya mtu. Utaujua umuhimu wa mtu akiwa hayupo. Kupata nafasi uliokuwa ukihitaji. Nyota ya samaki. Kufuta picha zako ulizotuma mtandaoni. Kutuma ujumbe na kufuta bila dhumuni lako kufika sehemu husika. Wengi wenu mtajihisi homa kali na itapotea kwa muda mchache. Maneno yenye hekima yatakujenga sana kiimani. Kupendelea rangi nyeupe au nyeusi msimu huu. Mtu atakuwa serious kwa jambo. Kuitetea furaha yako. Mtu hatopendezwa kukuona kwenye unyonge. Mwenye nyota ya kaa atakuambia jambo lenye umuhimu sana. Nyota ya ng'ombe. Kuhisi hali ya presha. Kupunguza au kuacha utumiaji wa kitu kinachokupa madhara. Kumuitikia mtu ukiwa hujamuelewa. Kuna mtu si mwema kwako, atajionyesha wazi. Utayakumbuka maneno ya mtu. Kukiri ukweli kutoka moyoni mwako.
Kushangazwa na mtu kukupita bila ya kukusalimu. Kutumia uongo ili upate kitu. Nyota ya mashuke. Kutotaka kufikiriwa vibaya. Utapenda umoja wa watu. Utakuwa wa kwanza kukiona kitu kabla ya wengine. Utajitahidi kuzuia hasira za mtu. Kupendwa sana na watoto wadogo. Kupata kitu leo. Nyota ya mbuzi. Kuangusha au kumwaga kitu bila kutarajia. Kupunguza au kuondosha vitu ambavyo havitumiki tena. Mtu atavutiwa na maisha unayoishi ambayo huwa huna habari na mambo ya watu katika mazingira mabaya. Utajizuia kuongea maneno mabaya kwa mtu. Kumaliza kazi mapema sana. Kuna habari utakayofikishiwa yenye kukuhusu au kwa kitu unachokijua. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.